Wa Yusufu Mlipili na Juuko Murshid. Napigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Njombe Mji. Ni offside.
Ukitazama mashambulizi kwa pande zote mbili yanaonekana kuongezeka zaidi, wakati Simba wakihitaji kuongeza zaidi mbinu hasa katika eneo la ushambulizi. Emmanuel Arnold amekwenda mara kadhaa, lakini bado hajaipa faida timu yake, na ndiye ameonekana kuwa na madhara zaidi katika dakika hizi chache, wakati Njombe Mji wao wakimtumia zaidi Dedrick Napa pamoja na Ditram Nchimbi upande ule.
Chaza mpira unaokuja mlango. Simba wanaandika bao la kwanza dakika ya 17. Simba wanaandika bao la kwanza. Nahodha John Raphael Bocco, mchezaji ambaye huwa mara nyingi hatakiwi kufanyiwa masara, anapoingia kwenye eneo la wazi la ufungaji ananyanyua hoihoi, vifijo na ndelemo. Mashabiki wa timu ya Simba waliofurika kutoka kila kona ya mji wa Njombe na pengine kutoka jijini Dar es Salaam wananyanyuka kwa hoihoi, vifijo na ndelemo. John Raphael Bocco anamfanya Ali Bushiri sasa awe hana la kufanya, na hatimaye Bocco ni yule yule, Bocco ni yule yule unayemjua wewe. Mara nyingine alitumia udhaifu tu wa walinzi wa timu ya Njombe Mji, na si mara ya kwanza Bocco kufunga magoli kama haya. Itakumbukwa siku Simba alipocheza na Tanzania Prisons kule jijini Mbeya, alifanya kitu kinachofanana na namna hii ambavyo unavyoweza kuona. Simba moja Njombe hawajapata kitu.
Hii sasa tunasema kama ni Pilipili Manula, kazi yake kubwa ikiwa ni kutazama vipi pako salama,
Kwenda juu, bado wanacheza ule mpira sasa, wanaangalia vizuri wachezaji wa timu ya Simba wanarejeshwa. Mavugo, Mavugo, hatari, gol! Yule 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 John Raphael Bocco, mara hii akiwa mtulivu, akipokea pasi kutoka kwa Lodi Mavugo na anawanyanyua kwa mara nyingine wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba, wanawafanya wana wa kidedea, kila mmoja kwa furaha alionayo. John Raphael Bocco, mchezaji wa zamani wa timu ya Azam FC. Waswahili wanasema ukisema cha nini wenzako wanasema nitakipata lini. John Raphael Bocco, bao la pili.
na hii tunasema wakati mwingine mazoea hujenga kawaida, mazoea ni kama sheria. Ndicho ambacho John Raphael Bocco anakithibitisha hapa. Mara kadhaa amekuwa ni sumu, amekuwa ni chachu ya matokeo kwa upande wa Simba. Tazama nafasi hiyo ilichongwa moja kwa moja Shomari Kapombe. Nilizungumza kwamba hao walikuwa ni wale wale waliokuwa Azam waliokuwa wakileta madhara mara kadhaa. Hapa sasa vile vile wanaonyesha kwamba wanakifanya upande wa kule kwa Azam, vile vile wanakuja kuonesha upande huu safu yao ya ushambuliaji kutoka eneo la ulinzi. John Raphael Bocco anatoa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.